Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuwaacha wana mitandao wakizungumza kwenye mitandao tofauti tofauti kijamii. Hii ni baada ya simu aliyokuwa nayo kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Kulingana na chanzo cha kuaminika kimeweza kubaini kwamba asubuhi ya leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuonekana na simu ya aina ya kadude, ambapo aliweza kutoka nayo jijini Karen kuelekea CBD mjini Nairobi kwa ajili ya kuwa na mkutano na baadhi ya viongozi wengine wakuu wa chama cha Orange Democratic Movement. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kama ilivyoweza kuratibiwa ama ilivyoweza kuchapishwa ni kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuonekana na simu ya aina ya kadude, ambapo aliweza kuelekea nayo ni Nairobi kwa ajili ya kuwa na mkutano na baadhi ya viongozi wakuu wa chama cha Orange Democratic Movement. Na pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufanikiwa kuingia mjini Karen, ila siku ya leo hakuweza kuwa na nia ya maandamano kama ilivyokuwa hapo mbeleni, huku akipata muda kuhutubia baadhi ya wafuasi wake wa mrengo Azimio la Umoja waliokuwa mjini Karen siku ya leo, akiendelea kutoa ahadi yake ya kwamba maandamano yake siku ya Jumatano ni lazima yataweza kutimia kama alivyoweza kuratibia hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kitendo alichokifanya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo kuelekea CBD bila ulinzi wala kutoa taarifa vyombo vya habari kama ilivyokuwa hapo mbeleni? Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kufanya jambo sahihi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.